Kwingineko ni kwamba shirika la Msalaba Mwekundu katika kaunti ya Lamu limeandaa maonyesho ya huduma ya kwanza ili wananchi wapate kufahamu mbinu zinazofaa za kumuhudumia mtu anapopata ajali ikiwemo mikasa ya moto,watu wanapozama baharini, ajali za barabarani na majanga ya mafuriko. Hatua hii inalenga kumpunguzia maumivu mgonjwa na kuokoa maisha yake kabla ya kufikishwa hospitalini.
Ni takriban muda wa miaka 12 sasa mashindano ya huduma za kwanza kutoka shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross zimeweza ama mashindano haya yameweza kufanyika kaunti ya Lamu. Ni mashindano ambayo yamelenga ama yamehusisha kaunti sita mkoa wa Pwani, kaunti ya Lamu, Mombasa, Kilifi, Tana River na Taita Taveta. Huduma hizi ni muhimu kwa jamii, kwani kila leo kumekuwa na majanga mbalimbali yakishuhudiwa, majanga ya moto, majanga ya watu kuzama baharini. Kwa mengi zaidi tutaweza kuhusika ama kujumuika na wale wahusika wa Red Cross mkoa wa Pwani.
Lengo hasa mahususan ya shughuli yetu hii ya leo ilikuwa ni kutathmini vipi tunaweza tukawaandaa jamii yetu kuhusiana na masuala ya huduma ya kwanza. Pia vile vile tunaangalia masuala ya huduma ya kwanza katika maeneo ya kazi, mbali na katika jamii, pia tunao katika vile viwanda, mashirika, na pia vile vile tumeweza kuangalia vipi tutaweza kuboresha masuala ya usalama katika shule zetu, ikiwemo shule za upili, shule za msingi na katika vyuo vikuu.
Kwa hiyo tunajifunza hivi kwa ajili ya kusaidia ama kumpa huduma ya kwanza aliyeumia kabla afikishwe hospitali. Inasaidia kutopoteza damu nyingi, inasaidia even kupoteza mgonjwa, sometimes people lose their life. Kwa hiyo imenifunza mambo mengi mpaka kufikia sasa hivi.
Also hii first aid inasaidia as sisi, from what I've learned, inasaidia like these skills. For example, ukiwa nyumbani, sorry, ukiwa nyumbani mtu amechomeka, si kuna wale wengine they use herbal medicines, hii madawa ya nyumbani, those can help, but also due to our skills pia tunaweza msaidia huyo casualty as first aiders before achukuliwe kwa hospital.
So jambo hili leo linapakana sawa na ile kauli mbiu ya Umoja wa Mataifa ambayo itafanywa tarehe 13 mwaka huu kusudi kuangalia vile tumewaingiza vijana na wanafunzi katika kupambana na majanga. Hii ni furaha kubwa yetu leo kama Lamu County, na sisi tutaendeleza kuwaingiza vijana na mayouth kuhakikisha wao pia wamepata masuala kama haya vizuri ili wapate kusaidia wakiwa majumbani mwao.
One of the reasons ambayo tunafanya hii sababu ni ya kwamba kuinculcate, manake one of the key responsibilities ya Kenya Red Cross ni response, na response kila wakati kuna janga, kuna hiyo need ya first aid. So tunajaribu kuinculcate hii culture ya first aid, so that at least wanafunzi wote, kama hatuwezi wafikia wote, at least kwa kila shule tuko na watu ambayo ni first aiders, so that before medical care ipatikane wanaweza kuwa kwa attend to any emergency or situation ambayo itatendeka katika ile environment ambayo wako.
Ni mashindano ambayo yameweza kuhusisha wanafunzi shule mbalimbali za mkoa wa Pwani ambao wameweza kufika katika kisiwa cha Amu, eneo la Mkunguni. Kadhalika mashirika mbalimbali pia yameweza kuhusika, ikiwemo wale wafanyikazi wa mahoteli kama tulivyoweza kuwasikia wale ambao wameweza kupata huduma hizi ama mafunzo haya ya huduma za kwanza. Cha msingi, Wakenya wametakiwa kujizatiti na kusomea mafunzo haya, kwani itakuwa rahisi kwao na muhimu kuweza kuokoa mgonjwa kupata huduma ya kwanza ya dharura kabla mgonjwa kufikishwa hospitalini. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.